Mwambie wana bwana, kumenuka huku. Huku ni balaa. Baada ya muda mrefu bwana kutokuonana kwa wawili hawa, na juzi kati wakaja kupishana kwenye msiba wa Maunda Zahir Zorro ambaye alikuwa ni mwanamuziki wa Bongo Flava kizazi kipya, ambaye alipata ajali kwenye ajali ambayo ilitokea maeneo ya Ungindoni Kigamboni, gari yake ikagongana na gari ya mchanga. Bwana, wawili hawa ambao ni Harmonize pamoja na Kajala walipishana katika msiba ule, hawakuweza kuonana live kwa live. Sasa this time around bwana, jana usiku naambiwa Harmonize alikuwa katika mishemishe zake, wakati anapita bwana, wakati anaenda maeneo ya kwake, akaona isiwe kesi, hata nipitie tu nyumbani kwa bibie huyu nikamsalimie. Bwana, kilichotokea bwana kwamba ni balaa. Harmonize bwana, wakati anaenda alikuwa yupo na geng yake kama kawaida, yuko na geng yake. Kufika pale akapiga honi ya gari, akashuka bodyguard wake Mudi Mnyama, akaenda akagonga pale, mlinzi anamjua, akamkaribisha, akaongea, lakini hakumruhusu kuingia ndani. Bibie bwana kwanza akapelekwa taarifa, ni mkubwa oya mzee yuko nje. Alivyoona vile bwana, bibie akaja akapanda juu kwenye balcony kule. Pale kwenye balcony kwa akachungulia kwa chini kwamba vipi tena kuna nini? Umeona eh? Kuangalia bwana ni mnyama yuko nje bwana, tembo Harmonize, au sio? Makonde fulani hivi kutoka Ntala. Bwana bibi akamfukuza bwana, akamwambia mlinzi, sikiliza, mwambie huyo mtu hapo nje aondoke, la sivyo nitapiga simu polisi. Mchizi akabembeleza sana, mwambie nataka nimuone, nataka niongee naye bwana, umeona vitu kama hizo. Lakini kwa bibi akabembeleza bwana, naomba aondoke kabla sijapiga simu polisi. Mchizi akaona sio shida, akaamua kung'oa zake na genge yake kama kawaida. Lakini bwana, hizi ni jitihada za Harmonize kutaka kurudisha penzi lake kwa Kajala. Tunavyojua kwamba Harmonize bwana alikuwa ni mpenzi wa Kajala, wakaja wakaachana kwa sababu ambazo inavyosemekana Harmonize alituma picha za utupu kwa mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Baadaye Harmonize akaweka ndani ya Kajala na Paula. Hicho kitu ndio kimemuumiza sana Kajala bwana. Sasa bwana, this time around mambo yakawa kama hivyo. Sasa sikiliza, nikusanue kitu kimoja kizuri kule na nduguyo, washtue washikaji, washtue wana familia zidi kuongezeka. Hata siku moja tukae kwa pamoja bwana, familia Bongo Trend, ili niwapa habari kama hizi za moto za ndani kabisa. Waminya alama kusubscribe pale, pia kuna alama kengele, waminya nding, ikishalia ile alama washa data on, au sio? Sisi tunakuja pale kufanyia maajabu kama hivyo. Oi, back nasi.